Mheshimiwa Rais Samia mwaka huu Januari 2026 amezitoa kwa ajili ya kuwezesha vijana kupata mikopo. Fedha hizi bilioni 200 zilikabidhiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba tarehe 5 Februari 2026. Alizikabidhi kwa hundi bilioni 200 akimpa Waziri wa Maendeleo ya Vijana Mheshimiwa Joel Nanauka kwamba bilioni 200 hizi hapa kazitoa Mheshimiwa Rais kwa niaba ya kuwasaidia vijana kiuchumi na kukopa. Mheshimiwa Nanauka akasimama siku ya pili akazungumza, fedha zimetoka shilingi bilioni 200 katoa Mheshimiwa Rais, lakini fedha hizo zimekwenda wizara za sekta. Waziri wa vijana anapewa fedha, anakuja kutuambia sisi vijana kwamba fedha hizo zimepelekwa wizara za sekta. Sisi tulitarajia Waziri Joel Nanauka baada ya kupokea ile hundi aje awaeleze vijana kwamba bilioni 200 zipo, utaratibu wake ni huu, vigezo vyake ni hivi, mwongozo wake wa utolewaji ni huu, udhibiti wake ni huu, vijana kope, kope, njooni mkope, utaratibu wake ni huu. Yeye akisimama anaishia kusema kwamba fedha zimekwenda wizara za sekta. Wizara za sekta ni wizara ya kilimo, wizara ya mifugo na uvuvi, wizara ya madini, wizara ya viwanda na biashara, wizara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Hasemi zitatolewaje, utaratibu wa kutolewa hizo fedha kwenye wizara za kisekta upoje. Hasemi katika hizo bilioni 200 kila wizara ya kisekta imepokea shilingi ngapi. Anaishia kusema tu bilioni 200 zimetolewa, zimepelekwa wizara za sekta. Ni tangu lini wizara inapeleka fedha wizara nyingine? Yaani Mheshimiwa Joel anakuja kutuambia kapokea hundi bilioni 200, anasema zimepelekwa wizara za kisekta. Yeye ndio waziri wa vijana, alipaswa kuratibu na kucoordinate taarifa kwamba wizara ya kilimo wamepewa shilingi kadhaa, utaratibu wake ni huu. Wizara ya uvuvi wamepewa shilingi kadhaa, wizara ya madini wamepewa shilingi kadhaa. Hajawahi kuzungumza, anaishia kusema tu fedha zimepelekwa wizara za sekta. Sisi tuelewe nini kama vijana? Sasa sisi ngome ya vijana ACT Wazalendo tuna maswali 7 ya kumuuliza Waziri Joel Nanauka.